Tukiendelea ni kwa watu walio na vyeti vya shule za upili, waliohitimu kutoka taasisi za mafunzo ya kiufundi na wale walio na vyeti vya shahada wanaajiriwa zaidi ya wale walio na vyeti vya uzamili na uzamifu humo nchini. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya utafiti iliyotolewa na shirikisho la waajiri nchini Kenya. Kadhalika, ripoti hiyo inatoa taswira ya changamoto zinazowakabili waajiri katika kupata wafanyikazi wafaao kujaza nafasi zinazoachwa wazi, huku takriban asilimia 42 ya waajiri wakilalamikia changamoto ya kupata watu walio na ujuzi unaohitajika pamoja na changamoto ya gharama kubwa ya wafanyakazi wenye ujuzi.
Data kutoka shirika la takwimu humu nchini zinaonyesha kuwa kiwango cha ukosefu wa ajira humu nchini kilipungua kutoka asilimia 5.6 hadi asilimia 4.9 kati ya mwezi Oktoba na Disemba mwaka 2022 ikilinganishwa na kipindi sawia mwaka uliotangulia.
So people need to continue coming back into education, and as technology continues to evolve, these skill gaps will continue to have. New skills will be required all the time.
We acknowledge that enterprises and employers need more than insights. They need practical solutions.
Katika ripoti yake ya hivi punde iliyopewa jina ripoti ya uchunguzi wa mahitaji ya ujuzi, shirikisho la waajiri humu nchini linasema kuwa katika sekta za mawasiliano na teknolojia, fedha, uhandisi, uchukuzi na usafirishaji pamoja na sheria zinawahitaji wanaotafuta ajira kuwa na cheti cha shahada ya kwanza kwa asilimia 43.8, ilhali taasisi za mafunzo ya kiufundi zinasisitiza hitaji hilo kwa asilimia 34.9. Wafanyikazi walio na elimu ya sekondari pekee ndio wanaohitajika zaidi katika tasnia za usalama wa umma, marekebisho ya tabia na usalama kwa asilimia 4.8 na huduma za sanaa na burudani kwa asilimia 3.1.
If you look at this data, what it tells us is that Kenya employers, the employers in Kenya, very few of them need people who have PhDs.
Hata hivyo, asilimia 42 ya waajiri wanapata changamoto ya kujaza nafasi zilizoachwa wazi kutokana na ukosefu wa wafanyikazi wenye ujuzi, licha ya wale wenye shahada za uzamifu kutotiliwa maanani katika nafasi za ajira.
What does that tell us? If it is from policy in government, it tells you that don't put a lot of investments and insistence on PhDs, but we have majority of them, actually even those ones who need people who have more just secondary education are higher than people who need those ones who have PhDs.
Hii inamaanisha ni rahisi kwa wale walio na shahada ya kwanza na wenye vyeti vya mafunzo ya kiufundi kupata nafasi ya ajira kuliko wale walio na vyeti vya elimu ya juu zaidi. Vilevile, ripoti hiyo inaashiria kuwa waajiri wanawatafuta wafanyikazi wanaojua kutumia tarakilishi, walio na ujuzi wa kimsingi na wanaojua lugha za kigeni.
If you are a job seeker, you must be able to communicate. You might have the skills. If you are not able to communicate at the workplace, you don't work in a vacuum, you work with others.
Uhandisi wa programu unasalia kwa ujuzi unaotafutwa zaidi humo nchini, ambapo zaidi ya asilimia 30 ya waajiri wanaotafuta watu walio na ujuzi huo, huku kukiwa na ujumuishaji wa kidijitali katika sekta zote. Hata hivyo, ripoti hiyo haijagusia suala la iwapo mapato ya sasa ya wale walioajiriwa yanaambatana na ujuzi unaohitajika.